Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kutuonyesha. Yafuatayo ni mambo manne ambayo nimeweza kuyafanyia uhakiki na utafiti na nimegundua kwamba yatamfanya William Ruto kutopigiwa kura mwaka 2027. Kumaanisha William Ruto is a one-term president as we speak. Haya ndiyo mambo manne ambayo nimeweza kuyafanyia uhakiki. Jambo la kwanza ni handshake kati ya William Samoei Arap Ruto na Raila Odinga. Sote tunaelewa kwamba Raila Odinga alikuwa kiongozi wa upinzani, na kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kusema kwamba kama kuna kitu ambacho serikali yake endapo ataweza kushinda hataweza kufanya ni kuungana na viongozi wa muungano wa upinzani, kwa sababu William Ruto aliweza kusema kwamba ni kinyume na matarajio ya wananchi endapo ataweza kujiunga pamoja na viongozi wa upinzani. Sasa hivi William Ruto ameweza kujiunga na viongozi wa upinzani. William Ruto kuanzia mwaka 2017 aliweza kukashifu serikali ya Jubilee kwamba ilimleta Raila Odinga ndani ya serikali kiongozi wa upinzani, na kwa hivyo basi serikali ya Jubilee ikakosa mtu wa kuwapiga msasa, ikakosa mtu wa kuwakosoa. Na kipindi ambapo serikali ya Jubilee iliweza kumleta kinara wa upinzani ndani ya serikali, the Big Four agenda ikaharibika. So haya mambo ya Rais William Ruto kuleta viongozi wa upinzani ndani ya serikali yataenda kumcost. Hili jambo litamfanya akuwe a first one term president in Kenya, because kipindi cha kampeni Mr. Ruto aliweza kusema hivi, kipindi ambapo serikali imeweza kuleta upinzani ndani ya serikali, huwa hiyo serikali inakosa viongozi wa upinzani wa kuwapiga msasa, na wananchi hawatapendelea serikali iweze kuungana na upinzani, because wananchi watakuwa wanasema kwamba maybe hawa viongozi wameweza kuungana pamoja waweze kutunyoa. At least unajua Uhuru Kenyatta alikuwa mjanja sana, akaendelea na William Ruto the first one term ya kwanza kabisa, the second term of their presidency, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anajua kwamba hataenda kugombea, ndipo aliweza kuleta viongozi wa upinzani ndani. So hata kana kwamba wananchi waliweza kumkataa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta hangeenda kugombea. William Ruto yeye ni muhula wake wa kwanza na ameweza kumleta Raila Odinga ndani ya serikali. Hatujasemi tu kwamba aliweza kufanya vibaya, but aliweza kuleta viongozi wa upinzani ndani ya serikali. Sasa hivi kila kitu kikiharibika ndani ya serikali, wale ambao wanalaumiwa ni viongozi wa upinzani pamoja na serikali kwa kuweza kushirikiana. Angalia, Uhuru Kenyatta aliweza kuleta viongozi wa upinzani ndani ya serikali, wakatoa Aden Duale kutokuwa kiongozi wa walio wengi katika serikali ya Jubilee, wakawatoa Uhuru Kenyatta akaweza kumtoa Rashid Echesa kwa sababu alikuwa anajua kwamba hataenda kugombea. Sasa hivi William Ruto ameweza kumleta ama ameweza kuleta viongozi wa upinzani ndani ya serikali. To make the matter worse, ameweza kupeana 4 slots, around 5 slots to opposition. Oparanya, Mbadi, tuko na Wandayi, tuko na Hassan Ali Joho, tuko na Beatrice Askul. As we speak, the Mount Kenya people are not happy because waliweza kupigia William Ruto kura Kwa sababu alikuwa amejiunga, yani kwa sababu William Ruto aliweza kusema kwamba mrengo wa upinzani uliweza kujiunga na Uhuru Kenyatta wakaharibu serikali ya Jubilee na Big Four agenda. So hao wananchi wa Mlima Kenya watajihisi kwamba waliweza kupiga kura na wakadanganywa. So handshake between ya William Ruto na viongozi wa upinzani itaenda kufanya President Ruto akuwe a first one term president in Kenya. Trust me. Wananchi wanaweza wakakosa kucomplain, but wamungoje upande wa kupiga kura. The second issue ambayo nimeweza kuona kwamba itamfanya President Ruto akuwe a first one term presidency ama presidency, it is because of Adani private privatization agreement. Haya mambo ya kuleta Adani katika taifa letu la Kenya yatamfanya William Ruto aweze kupoteza uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Hata bikizee, hata nyanya zetu kule nyumbani wanajua kwamba William Ruto ameweza kuuza JKIA. Kipindi ambapo William Ruto ameweza kuuza JKIA, waliweza kushirikiana na nani? Raila Odinga. Na wananchi hawataki kabisa JKIA yao iweze kuuzwa. Take an example. Adani imeweza kukataliwa upande wa Bangladesh. Adani imeweza kukataliwa upande wa Sri Lanka. Adani imeweza kukataliwa upande wa India. Juzi walifungiwa bank accounts upande wa Switzerland because of corruption. So wananchi wanajiuliza hivi, ni kipi ambacho kitakuja kutendeka katika taifa letu la Kenya kipindi ambapo Adani imeweza kukataliwa katika mataifa mengine? Yaani kitu ambacho kinawachokesha wananchi na kuwashangaza ni hichi. Tunapeana uwanja wetu wa ndege, wanaleta, wanainvest na pesa zao, wanajenga uwanja ule na pesa zao. Do you think kuna mtu mwenye atatoa pesa zake? Kumaanisha huyu mwenye kampuni ya Adani ameweza kujua kwamba for the next 30 years ataongeza ushuru ndiposa aweze kupata pesa zake na faida. Vile vile William Ruto ameweza kupeana nguvu za umeme kuelekea India for the next 30 years. Ameweza kuinvest 96 billion kuunda nguvu za umeme hapa nchini. Na hiyo investment it will run for the next 30 years. Hata ndio sababu mimi sitaki kabisa nikuwe president after William Ruto or after 3 presidents to come, because rais mwenye atakuja kuingia baada ya William Ruto kutoka maybe 2027 ama 2032 atakuwa analaumiwa. Kwa sababu gani? Angalia agreements ambazo William Ruto waliweza kufanya na Adani. Eti Adani iweza kusimamia nchini Kenya JKIA pamoja na KETRACO for the next 30 years. Hapo air ticket itaongezwa bei, hapo tokens zitaongezwa bei. So utakuta kwamba rais ambaye atakuja baada ya William Ruto kuondoka mamlakani atakuwa analaumiwa for no reason. Mambo ya Adani yatafanya William Ruto kwenda nyumbani, because hata wazee sasa hivi wanajua kwamba William Ruto ameweza kupiga mnada taifa la Kenya. Number 3 yenye itafanya William Ruto aende nyumbani 2027, it is because of finance bill. Juzi nikiwa na watch taarifa zangu, najua lazima niweze kuwatch taarifa, niangalie kila speech ambayo imeweza kuzungumzwa, ndiposa nijue kile ambacho ninazungumza. President Ruto aliweza kuambia wananchi tu kwamba taifa letu la Kenya liwezi likasonga mbele endapo hatutaweza kulipa ushuru. Akasema kwamba ataenda kuongeza ushuru katika mswada wa bajeti ujao mwaka ujao, ndiposa aweze kujenga taifa. Utaenda kuongeza ushuru ujenge taifa, kipindi ambapo 2023 Wakenya waliweza kuongezewa ushuru, hatukuona kazi yake.
Kipindi ambapo tumeweza kuongezewa ushuru, hatujaona hata kazi kwa vijana. Wananchi wamekataa kabisa wasiongezewe ushuru, ila Rais Ruto anasema kwamba ataongeza ushuru. Unajua, ni kana kwamba hapo nyumbani kwako maybe mke wako ama mume wako amekuwa akilalamika kuhusu jambo fulani. Oh, sitaki ufanye hivi. Oh, wacha fanye hivi. Wewe badala ya kurekebisha unaendelea kufanya lile jambo ambalo umeweza kukatazwa. Itafika kipindi ambapo huyu mwenye alikuwa na kukataza usifanye lile jambo atapoteza imani na wewe, akuangalie tu, alafu itafika kipindi ambapo atafanya maamuzi yake. Hiyo ndiyo situation ambayo Wakenya wapo. Wamemkataza Rais Ruto kwamba usiongeze ushuru, hataki kusikia. Imefika sasa hata akiongeza wananchi wamenyamaza, wanangojana na yeye 2027 wamnyoroshe, wanangojana na yeye wamnyoroshe. Angalia president wa Zimbabwe tarehe 1 Novemba, wananchi waliweza tarehe 1 Novemba 2024 wananchi waliweza kupiga kura kumfukuza nyumbani. He is now the first president, the first one term president in Zimbabwe, kwa sababu aliweza kufanya maamuzi ambayo wananchi hawakuwa wanataka, na wananchi wakaamka wakapiga kura jinsi ambavyo walikuwa wanataka. And the president from Zimbabwe considered the defeat. Harsh finance bill zitamfanya President Ruto aende nyumbani. Finally, jambo la nne kuu ambalo litafanya President Ruto aende nyumbani, it is because of Gachagua's impeachment. Msije mkadanganywa na viongozi eti kwamba mlima uko imara. I do read your comments. Msije mkadanganywa na viongozi eti kwamba mlima uko imara. Hao viongozi wameweza kulipwa ili kuweza kueneza jina la William Ruto na kuharibu jina lake Rigathi Gachagua. Let me tell you, Gachagua is going to form his political party, his own political party. Na yeyote yule mwenye hata kuwa ndani ya chama cha Rigathi Gachagua 2027 ataenda nyumbani. Trust me. Kindiki hana umaarufu kwa ground. Na kipindi ambapo nilikuwa kwa kitabu changu nikipiga piga hesabu, niligundua kwamba tuko na pande mbili za Mount Kenya. Tuko na Mount Kenya East na Mount Kenya West. Of course, Rigathi Gachagua alikuwa anatoka Mount Kenya West. Tuko na Mount Kenya East, mahala ambapo Kindiki anatoka. Japo Wameru ni wachache, si wengi, hawana kura. Acha ukweli usemwe. Sasa endapo Gachagua ataunda chama chake, whether yeye mwenyewe aweze kukiunda ama aweze kuunda pe mtu asajili, endapo hakuna yeyote mwenye ataweza kuingia kwa hichi chama, hataweza kugombea kiti ama hataweza kushinda kiti kutoka upande wa Mlima Kenya. The likes of Kimani Ichung'wah ambao wanategemea William Ruto watalia. The likes of Betty Maina, the likes of Eric Wamumbi watalia. Trust me. Those are four reasons ambazo nimeweza kuona, or four issues ambazo nimeweza kuona kwamba zitafanya Rais Ruto akuwe rais wa kwanza kuongoza kwa awamu moja peke yake na akakataliwa. See you in the next video. I don't know what is your take. God bless you. Kata kitambulisho, jiandikishe kama mpiga kura. Asanteni sana.